Mke wa Rais mstaafu wa Tanzania Jakaya Kikwete, Mama Salma Kikwete, leo ameanza kazi yake ya ubunge kwa kuuliza swali mara tu baada ya kuapishwa. Mama Salma Kikwete alimuuliza swali Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Angelina Kairuki, akitaka kujua ni lini serikali itaboresha huduma za TASAF mkoani Lindi.
Swali langu la nyongeza ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusu huduma ya TASAF, serikali ina mpango gani mahususi wa kuongeza huduma hii hasa kwa watu wetu maskini kutoka katika mkoa wetu wa Lindi? Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo yakawa hivi.
Ukiangalia katika mkoa wa Lindi, nikitolea tu mfano wa kwa sasa tuko Lindi DC, tuko Lindi Manispaa, tuko Nachingwea, Ruangwa pamoja na maeneo mengine. Niseme tu kwamba tumepokea hoja hii, nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba kwa sasa tumefikia asilimia 70, tumebakiza asilimia 30 yenye vijiji 5690, na tumepanga katika mwaka huu wa fedha unaokuja wa 2017 2018 tutaweza kutambua na kuandikisha kaya zilizobakia 355,000, na naamini Lindi pia itakuwa ni mojawapo.
Akizungumza nje ya ukumbi wa Bunge, Mama Salma Kikwete amesema atafanya kazi kwa ukaribu na wabunge wote bila kubagua vyama vyao.
Nimshukuru Rais wangu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuniteua kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2017 aliniteua kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namshukuru sana kwa maamuzi yake makubwa aliyoyafanya juu yangu. Ninachoahidi ni kufanya kazi kwa juhudi, bidii na maarifa kadri Mwenyezi Mungu atakavyoniwezesha. Ni lazima tushirikiane, lakini kikubwa nachowaomba tuangalie maslahi ya taifa mbele. Sambamba na hilo, namshukuru sana mume wangu Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuja kwake leo, kwa sababu kuja kwake leo kunaniongezea nguvu kubwa.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, Peter Edson, MCL Digital.